Kwa jina naitwa Junior kutokea Tegeta. Mimi ni shabiki wa Yanga Lialia. Nazungumzia Yanga yangu ambayo imesafiri kutoka Tanzania kwenda Alger. Bwana, kwa hali ya kikosi changu kwa sasa hivi ni kizuri, alafu hakina majeruhi. Yaani kwa ina maana tumeondoka kikosi kizima, tunaelekea katika nchi ya Alger kwenda kushinda huo mchezo. Kwa imani ambayo inanipa tutashinda huo mchezo kulingana na performance ya timu yangu ambao ni sawa, tulicheza hii mechi mbili kabla ya kusafiri. Tumecheza na Al Hilal, tumepoteza ule mchezo kulingana na makosa ambao yalijitokeza kwenye uwanja. Sawa. Ila hiyo tunajua ni kulingana na hali tu ya mchezo na mpira unadunda. Tulifungwa bao mbili. Mtani umeng'ang'ania mbili. Unaona? Tulifungwa kulingana na makosa madogo madogo ambayo tayari hata kocha mwenyewe kashafanyia kazi, wachezaji washaingia kwenye mfumo ambao anautaka yeye. Hii game ambayo tutaenda kuicheza tayari tumeshaiweka katika mfumo wetu ambao tayari na wale tumewasoma jinsi gani ambao sisi tutaenda kuingia kwa hatua gani ambao tuweze kushinda huo mchezo.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinakupa uhakika kwamba utaenda kupata matokeo Ali?
Yani kinachonipa matumaini, yani sio matumaini, yani tu tunaenda kushinda kwa sababu ambacho kinanipa hicho kiburi ni kulingana na performance ya mwisho ambayo tumeionyesha. Wachezaji wangu wamejituma, wamecheza kwa plan game ambao mwalimu aliwapa, na mojawapo wao kwa mchezaji mmoja mmoja ambao waliweza kuamua mechi ya mwisho ya Namungo. Ila tuliona kabisa, tumeiona kabisa ile mechi imeamuliwa kikubwa. Kwa sababu Namungo wale sio kana kwamba tu wako chini ya ligi, ila wana wachezaji ambao wanaweza kuikamia mechi na kukupa yani mtihani. Yani wewe utamfungua vipi Namungo katika hali yake. Ndo tumeweza kuifanya hiyo mechi, ndo ikawa kipimo zaidi ya kwenda kufanya mchezo wetu uwe mzuri zaidi huu wa Alger. Kocha wangu ni mpya, sikatai, na kuwa kocha mpya sio sababu, kwa sababu amewakuta wachezaji ambao wachezaji wangu wote hao wameshazoeana, sio wapya katika ligi yetu na katika muunganiko wa kucheza. Mtani, naitamani Unaona? Sasa huko ugenini tunaenda, ambao ni mechi yetu ya kwanza ya klabu bingwa. Kocha alichokifanya yeye, mimi niko nomo mtani. Alichokifanya yeye ameshawapanga wachezaji jinsi gani ambao yani wataenda kuimiliki ile mechi. Tunaenda kuishinda hiyo mechi kulingana na kikosi ambacho kilikuwepo katika mfumo wetu. Bwana kijiti nakipeleka kwa shabiki mwenzangu hapa wa Makolo. Karibu bwana.
Sio mshabiki wa Simba. Cha kwanza wana Simba tuombe kwanza. Yaani kabla hatujaanza kuongea tuombe kwanza. Sawa, mimi kwa majina naitwa Malaika wa Simba. Tunaanza kuomba kwanza. Ee Mungu Baba, naomba utusaidie mechi yetu ya kesho dhidi ya Yanga na MC wale Alger. Naomba kesho aje watuheshimishe. Maombi haya Mungu yapokee, yapokee Mungu. Tunaomba kwa dhati wote wana Simba. Sawa, yapokelewe.
Yapokelewe kwa nani?
Alger kesho watufanyie kile ambacho tunachokihitaji. Ewe Mungu, naomba tusaidie sana. Ushindi wetu ndio mimi maisha yangu yatakuwa marefu. Amina.
Twende kazi.
Yes.
Yamepokelewa?
Na nimesema majina yangu naitwa Malaika wa Zamu. Watu nchi mzima wananifahamu kwa Malaika wa Simba au Malaika wa Zamu, Malaika wa Simba. Sawa. Malaika wa Simba leo yuko hapa. Niko na ndugu yangu huyu Kolo. Huyu bwana hakuna kitu hapa.
Mimi sio Kolo.
Sawa. Mpaka sasa hivi Yanga, hapana, Yanga ni Kolo.
Mimi sio Kolo.
Sawa.
Mimi sio Kolo.
Maana Kolo ni nini? Ile maana Kolo. Kolo maana yake ni timu ambayo inafungwa fungwa mara kwa mara.
Koroma. Koroma.
Hiyo ni Kolo. Ameelezea huyu, ameelezea mwana Yanga kwamba kesho yeye anaenda kushinda dhidi ya mechi yake na MC Alger. Mimi mwana Simba ninasema kabisa kiutani kabisa, nasema ukweli.
Elezea ya kwako.
Yanga soka lake safari hii sio soka. Soka Yanga sasa hivi ni soka la sawa na mgonjwa ambaye anaumwa kansa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni wagonjwa.
Na wagonjwa hao ni wagonjwa wa kansa. Wewe usinichanganye.
Tuna dakika 5.
Sawa? Usinichanganye. Kwa hiyo mimi naomba kabisa ndugu, niwaambie kabisa kwamba kesho ni siku ya mauaji. Na Yanga mimi kwamba maombi yangu makubwa Yanga ifungwe. Na Yanga atakapokuwa nafungwa mimi ndiyo furaha yangu. Ili niishi miaka mingi dunia hii, natakiwa mimi kwamba kila mechi Yanga afungwe. Hapo nitaishi miaka mingi.
Ila sio wewe kunifunga.
Sawa. Mimi nasema tena mimi hapa. Ili niishi miaka mingi Yanga afungwe kesho.
Ila sio wewe kunifunga.
Lakini bila kusahau Yanga sasa hivi anafahamika kwamba ametoka kupigwa goli 2 dhidi ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudan.
Na nani?
Na mimi na kovu hapa, ili kovu Yanga walinifanyia vurugu hapa na kovu.
Si malaika.
Sawa, walinifanyia vurugu, lakini niliwaambia Yanga napigwa, maana sasa hivi Yanga sio Yanga.
Ndugu mwanahabari, hatuelewi huyu anaizungumzia Yanga au anaizungumzia Simba.
So
Maana umempa
sio ninaamini kwa 100% na katika kitu ambacho Simba Sports Club kinaenda kuonyesha ukubwa wake au kudhihirisha ukubwa wake katika Afrika hii. Ile timu inacheza ni timu ndogo sana. Lenki yake na lenki yetu sisi haipeani hata kidogo. Simba tuko juu zaidi. Tunaenda kuweka historia na historia hii haitakuja kufutika mpaka dunia itapinduka juu chini na chini juu.
historia ya nini?
Sio tunaweka historia ambaye haitakuja kutokea tena katika Afrika hii. Toka soka liandaliwe, Simba tunaenda kushinda goli, tunasema ni ngapi za Kiarabu? Hamsa, goli 5.
Kwa nini unasema hivi?
Wapi?
Yes, nasema hivyo kwa sababu za msingi. Ninajiamini, nina wachezaji ambao wana uwezo kwenda kubadilisha matokeo na kufanya matokeo yao mazuri. Nimecheza mchezo juzi, mchezo wa Angaisha Bwege. Ule mchezo wana Yanga hawaelewi. Ule ni mchezo wa Angaisha Bwege, kwamba tunawadanganya watu wajue kwamba sisi kwamba tumedhoofika. Kumbe ni moto wa Simba, ni moto ambao kwamba hauwezi kuzimwa, hata uchukue maji umwagie hapa hauzimiki. Kwa hiyo ina maana Jumapili tunaenda kushinda kwa kishindo, na tunafika hapa Tanzania hapa tunawapokea wana Simba Sports Club, nchi mzima itafika pale airport pale.
Na mkifungwa mwapokee vile vile.
Klabu bingwa
Kwanza lazima ufahamu asili ya timu kubwa haiangalii neno ugenini. Timu ndogo zinakuwa na fikra ya neno ugenini. Timu kubwa kila inapoenda ni kwake. Simba kule ni nyumbani. Yaani neno ugenini wanazungumzia Watanzania, tena hasa wana Yanga. Simba tuko nyumbani.
Jizungumzie wewe.
Sawa. Hawa wanasema ugenini. Sisi Simba tuko nyumbani, tunaenda kushinda mechi.
Jizungumzie.
Hawa Braga. Braga ni timu ambayo nimwambia mwanzo tuliweka Angaisha Bwege. Tumwazuga wapinzani wajue kwamba sisi ni wabovu, kumbe sisi ni hatari sana.
Nyie mnacheza na timu gani?
Na ndio maana nimesema kwamba Simba tunaenda kushinda kwa 100%, sio 99%, 100%. Na lazima ufahamu mechi ya kesho na mechi ya kesho kutwa kuna watu wameenda kule kucheza. Sawa? Nielewe vizuri hapo. Kuna watu wameenda kule Algeria kule kwenda kucheza na kuna watu wameenda kuchezewa. Sasa Simba Sports Club imeenda kucheza, ila Yanga imeenda kuchezewa kwa sababu amezoea kuchezewa. Si umeelewa? Amezoea kuchezewa. Amechezewa na Tabora hapa akajisikia raha. Akachezewa na Al Hilal akajisikia raha. Ameenda kukutana na mgonjwa mwenzake kwa sababu wodi tu, kuna wodi namba 1 na wodi namba 2 ambaye nani na Mungo. Na mimi mwanzo niliwaambia kocha wa Yanga sio kocha, yule ni mwigizaji, hawakunielewa. Na hapa leo nawasibishia mbele na Simba wenzangu hapa na huyu mboga mboga hii. Yanga yule kocha sio kocha, yule ni mwigizaji. Na ameshacheza movie moja ya Chuck Norris. Na hiyo movie niwakumbusha inaitwa Expendable. Mkitoka hapo mkaangalia mtamkuta yule kocha. Yanga haiwezi kupata matokeo dhidi ya matokeo ya kuchezewa.
Huyu hoja yake ni dhaifu.
Nikushikie.
Yaani hoja yake ni dhaifu sana. Kwa sababu gani? Uwezi ukapewa maiki uizungumzie timu yako, unaanza kuizungumzia timu ya mwenzio. Yaani huo ni udhaifu.
Sio mechi ya kesho.
Huo ni udhaifu kwanza. Yaani unamaanisha kabisa, unadhihirisha kuwa wewe unamheshimu yule kaka yako ambao yani yuko klabu bingwa na bado wewe unakuwa umwezi, unategemea wenzako wakulainishie. Hiyo baba, hiyo ni dhambi ambayo wewe itakula mpaka unaingia kaburini. Yaani ambao yani hauwezi ukaikwepa kwako wewe kutegemea mtu fulani akulainishie kwanza.
Unajua lazima ufahamu kwamba Yanga ni mkia, Simba ndiyo nyumba. Kwa hiyo Yanga sote yuko nyuma. Na ndio maana tunaizungumzia mechi ya kesho. Kesho ndio mechi ambayo inaanza ni ya Yanga. Sawa.
Sasa watoto wanayeanza, wakubwa namalizia. Sasa nitaanzaje kuichambua mechi ya Simba Sports Club ya kesho kutwa na wakati kesho mtani wetu anachezewa?
Bana, kwa majina mimi naitwa Amrani Msafiri. Ningependa kuanza na mechi ya Young African na MC Alger. Wale wamekutana mara mbili. Wamekutana mara mbili na hii ilikuwa ni michuano ya shirikisho, club michuano ya shirikisho Afrika. Mechi ya kwanza ilipigwa Dar es Salaam. Wale MC Alger waliweza kupata ushindi wa goli 1 kama sikosei. Walivyotoka hapa wakarudi kule Alger, mechi walipata goli 2 goli 1 ile mechi ya Dar es Salaam. Washinda goli 2 kama sikosei. Mechi iliyofuatia Yanga alishinda goli 1, goli ilipatikana kwa njia ya penalti. Kwa hiyo ukiweka mzani unaona kwamba ni timu ambazo zinaweza zikashabiana kwa sababu matokeo hayajapishana sana. Na Young Africa ni watu wasichukulie poa poa kwa sababu katika mechi nyingi sana alizocheza away ameweza kupata matokeo. Kwa hiyo tu kikubwa ambacho Yanga anachotakiwa aende nacho pale ni kumheshimu mpinzani, kwa sababu mpinzani pale ana kila kitu. Yuko nyumbani, uwanja ni wa kwake, ana mashabiki, zile facility zote mpinzani anazo. Kwa hiyo Yanga ni kwenda kumheshimu mpinzani na kutumia tactics za kocha ili kuona jinsi gani anaweza akapata matokeo, kwa sababu mechi ya kwanza akapoteza Dar es Salaam mbele ya Al Hilal. Kwa hiyo ili aweze kurudisha morali ya mashabiki zake, inatakiwa aende kule akatulie ili aweze kupata matokeo, kwa sababu ashapata matokeo mechi ya kwanza na ilikuwa ni mechi ya fainali. Sasa hii ni mechi ya makundi na ni michuano tofauti. Ile ya mara kwanza ilikuwa shirikisho, hii sasa hivi ni wanakutana kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa mimi siwezi nikamkatia Yanga matumaini, bado na imani kwamba anaweza akafanya kitu kizuri, kwa sababu pia ana kocha mpya. Kwa kocha naye anakuja pia na plani zake kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wakipokea zile plani wanaweza wakafanya jambo. Yanga sio mbaya kama jinsi watu wanavyofikiria. Kwa Yanga mimi siwezi nikawa na shaka naye kwa ugenini. Lakini ukiangalia performance ya mechi ya ile ya Al Hilal, sio kwamba Yanga alicheza vibaya, cheza vizuri. Sema tu ndio hivyo, mpira huwa na mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwa hiyo ilikuwa sio bahati yao. Lakini mechi ya Namungo pia kocha kuna kitu alikibadilisha. Unajua kwenye mechi ukiwa unaelekea klabu bingwa, yaani ukiwa unaelekea kwenye mechi ya kimataifa na hizi mechi za ndani, huwezi ukaingia na kitu cha moja kwa moja. Lazima kuna kitu kidogo ambacho utakifanya cha utofauti ili kuja kujiandaa zaidi na mechi ijayo kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani mechi itakayokuja hii hapa MC Alger, mimi na matumaini mazuri na Yanga watafanya jambo. Watafanya jambo. Kwa Simba anacheza na Constantine. Kwa Simba mimi sina shaka naye. Sina shaka naye. Simba yuko vizuri. Yuko vizuri, ana vijana bado wana energy ya kupambana kuona jinsi gani anaweza akarudisha status ambayo ilipotea kipindi cha muda mrefu. Kwa hapa Dar es Salaam mechi ya kwanza Simba alicheza na Bravo, alicheza vizuri, alicheza vizuri. Japo watu wanasema kwamba penalti sio ushindi. Penalti pia ni ushindi kwa sababu hata wao walipata penalti walikosa, umeona? Lakini nikizungumzia Simba kama Simba sasa hivi wako vizuri sana. Yaani wamejizatiti kila idara. Kwa hiyo kikubwa tu wao na wenyewe pia wakienda kule walipo huko wamheshimu tu mpinzani. Yaani kikubwa unapokuwa nyumbani ambapo sio kwako, lazima umheshimu mpinzani wako. Ila ukimdharau pia mpinzani anaweza kufanya jambo baya, kwa sababu Waarabu bwana hawana jambo dogo. Yaani Waarabu hawajawahi kuwa jambo dogo. Na ukija kuangalia consistency ya Simba kwa mechi za ugenini, anapataga tabu sana. Ni mechi chache sana ambazo ameweza kupata matokeo. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu wana kocha mpya, wana vijana ambao wana morali, na nahisi wanaweza kesho kutwa wakafanya jambo la kuwafurahisha Watanzania pia na mashabiki zao kwa ujumla na nchi kwa ujumla. Ndio lengo kubwa ambalo mimi naweza nikalizungumzia hilo.